Mabibo eh? Wenyewe tunaitaga my Bible, my Bible.
Mabibo. Dar es Salaam.
Dar es Salaam ya dai. Sawa sawa.
Bwana, kuna tukio limetokea Mabibo. Inasemekana kuna mama anaishi yeye pamoja na binti yake ambaye binti yake ana watoto.
Mhm.
Sasa hiyo familia imekuwa ina tabia ya wakitoka kama mama make huyo mama anafanya kazi sijui sokoni, binti yeye anajua mwenyewe anapokuwa anakwenda, wanasema anaenda kunywa pombe, sio anaenda wapi.
Mm.
Kwa hiyo wamekuwa na tabia ya kufungia watoto ndani na watoto
Alafu Gea, kabla hujaendelea, hiyo kesi sio moja hiyo.
sana. Mara nyingi vitu kama hivyo vimekuwa vimetokea
Ila subiri kujua umri wa watoto.
Hizo kesi hapa kwenye hekaheka zishakuja sana.
sana. Yaani sio kwa nini watu hawajifunzi, watu wanafanya masihara kweli na haya maisha, kwa sababu mtu anaona kama vile akimfungia mtoto ndani ndo kama vile ndo usalama ulipo, lakini kilichokuja kutokea, unajua Husna, hapo moto umewaka eh?
Usiniambie.
Haki ya Mungu, na watoto wameungua vibaya mno, yani mpaka wanakuja kuokolewa, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, kutokana na mambo yalivyokuwa yanatokea. Kwa hiyo huyo mama yeye akiondoka akienda kwenye shughuli zake pamoja na binti yake, naye akiondoka huko, watoto akiwafungia, wanakuwa wanawaacha wenyewe peke yao humo ndani wamefungiwa na tena unaambiwa nafungua geti, sijui unafungua mlango gani, afu unakuja kufungua mlango wa chumbani. Yaani hawa wananchi wenyewe walifanya kazi kweli kweli mpaka kwenda kuwafikia wale watoto, kwenda kuwatoa, na mpaka wanawatoa watoto hali zao mbaya, wameshaungua vya kutosha.
Mbaya.
Sio kama mnanielewa.
Vizuri sana.
Sasa kuna mama wa nyumba ya jirani ambaye yeye ndio alikuwa tuseme kama mtu wa kwanza kuja kugundua kwamba kuna moto, na ni mtoto wake alimshtua kumwambia mama, mbona moshi? Kwa hiyo katika kuangalia ndo akaja kugundua kwamba hapo kwa jirani kunaungua, ndo kupiga yowe wananchi kuja kwa ajili ya kuja kuokoa watoto. Msikilize huyo mama.
Jana majira ya saa 9 nipo napika jikoni. Ninapika jikoni, mtoto wangu nikampakulia chakula, ipo sebuleni anakula. Wakati anakula naambia mama, moshi umetanda ndani. Nikaingia nikazima sweat breaker. Nikamwambia toka nje. Nikaangalia kila sehemu pana usalama. Nikatoka nikazunguka nyuma ya nyumba yangu. Nikakuta chumba kile kinawaka sana moto cha watoto cha jirani yangu. Nikapiga kelele na huyu kaka alikuwepo akatoa msaada, nikaja nikachota maji nikamwaga, nikaona hapana, watu bado hawajafika, nikapiga ukunga. Jamani, watoto wanafia ndani, moto umeshakubali kweli kweli. Kwa majirani walipokuja akatoa msaada kuokoa. Ni badala watoto wametolewa kwa wameungua sana, wawili. Yule mmoja kama miaka kama 20 na kitu, yule mmoja kama nikikisia kama miaka hata 10 na hata 10, 18. Wenyewe kila siku wanafungiwa humo ndani, kila siku wanafungiwa humo ndani, hamna chakula, hamna maji. Usiku watoto wale wanaweza kupewa mkate mkavu na maji. Wakati mwingine saa 8 za usiku mama yao anavyorudi anampiga mwingine mpaka anapigiza ukutani. Naamka namwambia, kwa nini unakuwa unalewa ukifika ndani tena una kazi ya kumpiga mtoto? Nataka niue, nimeshachoka. Basi wiki ijayo tena mwingine nilifanya jitihada za kuwapigia mapolisi simu, anafungiwa naye ndani mtoto wa miezi 8. Wakaja na ustawi jamii wakavunja tena milango wakakatoa kale kadogo. Humo humo ndani wanafungiwa watatu. Wiki moja kimeokolewa wiki iliyoisha.
Yaani kati ya hawa watoto walioungua, mmoja wapo ambao ni mdogo alifanya kuja kuchukuliwa na ustawi wa jamii baada ya wananchi kupiga kelele kwamba huyu mama anafungia watoto. Lakini kati ya hawa watoto wanaowafungia mmoja ni mdogo sana wa miezi.
Mm.
Yaani ndio salama ya huyo mtoto, ndo kupona kwa huyo mtoto mwingine mdogo, lakini vinginevyo naye angekuwa kati ya hawa walifanya nini? Walioungua. Ehe. Na anasema huyo mama alishawahi kuchoma moto godoro humo ndani, sijui alikuwa sasa alikuwa na kunguni, sijui alikuwa na vitu gani, akachoma na majirani wakamwambia usiwe unafanya hivyo kwa sababu ni hatari.
Alikuwa anachomea humo ndani?
Alishawahi kufanya hilo zoezi hivyo. Msikilize jirani.
Baadaye yule mama akasema mimi ndio nilimruhusu achome hilo godoro lina kunguni. Tukamwambia atachomeaje godoro ndani ya nyumba na kati jalala lipo. Baada ya hapo akasema hata ya kwako nitaichoma moto. Juzi akasema mimi wafe tu nizike, kwani wakifa ni nini? Wakati huyo mwingine asubuhi alipatiwa kipigo kitakatifu na huyo binti. Na mamake yupo hapo anaangalia kile kitendo anachofanywa cha kinyama yule mtoto asubuhi, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Huu moto amesababisha huyo binti. Maana tangu juzi anasema anataka auwe, anataka auwe, asipoua atakufa mtu. Watoto wana hali mbaya, wamepelekwa Sinza hospitali imeshindikana, wamehamishwa Muhimbili. Na waliorudi saa 6 za usiku wamesema yule mmoja upumuaji wake ni wa shida, amepandishwa ICU. Wakasema sasa nani atawaangalia hapa? Hakuna hata mmoja. Mimi nikapambana yule mama usiku, unashinda kwenda kumwangalia mtoto hospitali, unahangaika na matakataka maisha kusha kuungua. Akasema acha wafe. Wako wenyewe wale watoto. Yuko polisi. Alishikiliwa tangu jana. Bibi sasa hatujui alipodamka asubuhi amesema anaenda, ila kwa sababu ya kichwa chao kibovu Utaweza kukuta anafanya biashara zake sokoni. Yuko sokoni. Magumu, watoto wanafungiwa dada ndani kila siku. Hamna chakula, hamna maji. Mimi ndo napitisha vyakula dirishani. Changine napitisha lita 1 ya maji. Chakula kikibaki kama hivi nisimwage na wapitishia. Wakirudi nani kawapeni chakula? Mama Fei kipigo. Lakini sikati tamaa kuangalia wale watoto. Naita mama yenu yupo hayupo? Mmefungiwa kuna nini? Hamna. Tunasikia njaa. Hata jana wanasema mama Fei tuokoe tunakufa. Tusaidie. Ndio nilipofanya zile jitihada za kuwaokoa jana wale watoto, lakini kwa hali waliokuwa nayo muomba Mwenyezi Mungu tu. Wangefia mle ndani. Dakika 10 tu kwa zimeshabaki wale watoto. Hata hivyo hawawezi wakapona ile hali walionayo.
Moto ulikuwa mkali sana.
Hawawezi. Nyama yote imetoka. Ngozi yote hawana ngozi wale watoto. Unabaki na nyama. Watoto wanaishi mazingira magumu jamani, serikali mliangalie ile.
Yaani kabisa, kabisa.
Umeona eh? Wazazi wengine sijui wanakuwa sijui mambo haya yanakuwaje. Kuna jirani huyu kaka ambaye naye alikuwepo miongoni mwa waokoaji ambao ndo baada ya kelele na nini kukimbilia pale kwa ajili ya kwenda kuwahi hao watoto wanaofungiwa humo ndani.
Hali tuliyokuta nayo mbaya zaidi kwa sababu watoto waliungua vibaya. Yaani waungani mwili mzima. Kwa sababu mtoto unapomshika mkono hivi, ukimshika hapa, umshike sehemu kama ukimshika hapa unashika nyama. Yaani unababazwa nyama, ina maana ukimshika umshike sehemu yenye viungo hivi ndio unamkamata vizuri. Na wamefungiwa mlango wa kwanza, mlango wa pili. Yaani mpaka sasa kuwatoa, ina maana tayari wameshaungua. Kwa sababu amefunga geti la kwanza la nje, alafu amefungiwa na chumbani. Kwa hiyo hapa kuna kufuli. Kwa hiyo maana sasa tunafanikiwa kuwatoa watoto, na maana ile mlango ndani ulishindikana kufanyaje? Kufungua. Yaani mlango ndani ulishindikana kufungua, ilibidi tufanye tuvunje kati. Kwa sababu mlango ukitaka kufungua, watoto sababu tunaona kwa ndani, mimi nilikuwa nawaona. Kwa hiyo ukisukuma ule mlango, unasukuma watoto, unasukumia kwenye nini? Kwenye moto. Ina maana itabidi upasue hapa hapa ili watolee hapa hapa. Kwa hiyo ilibidi tuipasue katikati ya mlango ndio kuwatoa wale watoto. Sasa ndio watoto wale waliwaishwa hospitali, si ilibidi tufanye jaka moto la nini kuzima ule moto. Lakini tulifanikiwa. Tulifanikiwa kuzima ule moto. Basi vingine viliendelea na fire alikuja hapa lakini utatari tumeshamaliza.
Umeona jinsi watoto ambao walikuwa wameungua. Sasa kitu kingine ambacho majirani walikuwa wanalalamika, pamoja na yote hayo kutokea, baada ya huyo bibi mwenye nyumba kurudi na kukuta kwamba baada ya kupewa taarifa kwamba kuna moto, kuja na kukuta wananchi wamevunja. Yani kama mtu ambaye akawa amekasirika, yani kwamba kwa nini wamevunja? Kwa nini mmevunja nyumba yangu? Kwa nini moto imekuwa hivi?
Yeye aliitwa, alikuja mwenyewe.
Aliitwa. Ilibidi majirani wamwambie kwa kuna moto. Lakini watu walichokifanya wao ni kuvunja ili kuokoa kwanza wale watoto ambao walikuwa wako mle ndani.
Ndio maana yake.
Alafu mambo mengine baadaye.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo yeye akawa amekuja pale kama na hasira. Sasa kuna wale majirani ambao ndio waliwabeba watoto kuwakimbiza hospitali, ambao walikuwa wanalalamika, tumerudi hata yule bibi kwenda kuuliza vipi, imekuwaje huku kukimbilia hospitali, hakuna. Wasikilize hao ambao
Watoto wako hospitalini. Unaona? Sisi tumesaidia toka saa 8 mpaka saa 5 usiku tuko Muhimbili. Unaona? Tunarudi hapa basi angalau tumpe mrejesho hata karatasi tuliyoandikiwa bili. Mama mwenyewe ni matusi mtaani. Sasa unadhani utaenda kumwambia nini? Na anajua kabisa nani yuko hospitalini pale. Omba namba ya simu, wasiliana na wale watu. Majirani wote tulikuwa tunawasiliana nao mpaka mke wa chifu anapiga simu anauliza kina Vincent, majirani wote wanapiga simu. Bana, inakuweje? Mmefikia stage gani? Ndio hivyo. Hata shilingi 100 haijatoka. Huyu mzee ndiye kajitolea hela yake, tumechukua wale watoto walikuwa na hali ngumu kwa kweli, kwa sababu tulivunja milango hapo mpaka kuwatoa. Huyu mama anateseka, kuna mama mwingine naye anapiga yoye huku ndio anasaidia jirani yake, lakini baadaye anakuja kumwambia kwamba ndio amechoma, kwa sababu mpaka kule kule Palestina alianza kuniambia kwamba mama Fei ndiye atakuwa ameweka kiberiti mule. Nikamwambia bana, wale watoto sio. Kwanza yule mama mwenyewe amekimbia kule, piga kelele. Kuna dada mmoja naye yuko pale kwa mzee nani pale, wamekuja pale na mpaka huyu ndiye amepiga kelele analia kwamba wakulia mapikipiki yako wapi hao watoto ndio hospitalini. Tumebeba kile kitoto na huyu mzee kwenye bodaboda tukaenda nacho. Tumefika kule, yule mkubwa naye akaja na bajaji. Kwa hiyo tumeenda pale, wamehudumiwa, wakasema bana hali yao sio nzuri. Ikabidi tuende ambulance ije tuende Muhimbili. Tulivyoenda Muhimbili, yule akaingia chumba cha watoto na huyu akaingia chumba cha watu wakubwa. Mimi niko naye yule mkubwa na huyu mzee yuko na yule mtoto. Kwa hiyo nashughulikia huyu huku nahojiwa na manesi na mimi najibu kinachoendelea. Sikuficha siku sita mimi. Kwa sababu naongea kitu ambacho kipo. Hao watoto wanafungiwa kweli na kila siku tunaona hao watoto tungewasaidia mapema sisi, kwa sababu asubuhi dada mtu alipiga mdogo mtu. Anamwambia utakufa. Kufa mbavu. Sasa sisi tukajua ndio anaopiga, tumekaa hapa hapa.
I see. Sasa hapo hata tujui nini kilifanyika ndani.
Yeah. Haijulikani ule moto chanzo ilikuwa ni nini.
Chanzo cha moto nini?
Kwa sababu watoto walikuwa peke
Mle ndani yule mama alisema kulikuwa na nini?
Hakuna chochote.
Yaani chanzo cha moto, gesi, mle ndani kuna gesi, kuna jiko la mafuta.
Tena yule bibi baadaye niliongea anasema gesi ilikuwa haipo. Lakini
Anatumia nini kupika yeye?
sijui hata anatumia kitu gani, lakini gesi anasema ilikuwa haipo. Sijui ilikuwa jani chanzo cha moto haijajulikana.
Au shoti ya umeme.
Lakini majirani wakawa wanasema wanashukuru tena walipofika hospitali wakapokelewa tu vizuri, kwa sababu unajua walitoka mbio tu kukimbiza watoto bila kuwa na
Chochote.
Kwanza mapokezi ya Sinza walitupokea vizuri, walitusaidia kwa sababu tulienda pale. Mimi mwenyewe binafsi kwa sina hela kutoa hata mapokezi pale, wakaniagiza ustawi wa jamii pale, nimeenda nimeonana na wewe jamaa, tukaja, ndio huyu naye akaja, nikabidi niitwe. Polisi wamekuja pale. Yule mama amekuja, yani yeye anakuja Tanzania sijui kama nini. Yani mama anakuja na kiti kulia, huko anacheka. Sasa ukamuuliza mama vipi? Anamuona yeye, anamuona mwanae eti ndio anaanza kusema eti na wamemuua Eliza. Nikamwambia Eliza amekufa bado ulilia hawa. Awamuua na nani? Alivyomuita pale, wakamuita maaskari wakamzuia pale, nikaambiwa nikamtoa nje. Mama, bibi, bibi, bibi. Kwa sababu unajua pale sisi tulikuwa tupo na yule dada, si alikuja na yule polisi pale, na yeye akajifanya kama ni chizi. Sababu si ameshapiga vyombo. Kwa hiyo ukituma kwamba naenda hapa dirisha kusaidiwa, sisi ni majirani, hatuna hela, ya naenda kwenye dirisha ya ustawi wa jamii, naingia pale, narudishwa hivi, naingia pale. Unafokewa wakati mwingine mtu anaweza kukujibu, lakini unaona kwa sababu gani umeamua kujitolea? Jitolee, hao ni binadamu, kwa sababu wale ni watu wazima, lakini wao ndio wanakuwa na uzembe wa namna hiyo. Kwa kweli kile kitendo hakijafurahisha. Alafu bado tunarudi baadaye hata kuja kuuliza kwamba majirani, jamani, sikuwepo ili tukio limetokea, je, vipi? Hamna. Hata mimi kupiga simu tu kuuliza kwamba wanaendeleaje, hamna. Hivi kweli ni binadamu kweli ambaye ana uchungu na familia yake? Ni kitendo hata mimi kimeniuma sana. Alafu nimekuja hapa hata angalau nimpe basi hata mrejesho ulivyo, hamna. Ni matusi anatukana watu. Na naomba serikali swala hili mlifuatilie. Na mpaka sasa hivi watoto sijajua na hali gani.
au ni majirani ambao waliwaacha watoto hospitali ambao walikuwa wanalalamika kuona kwamba hawakupata ushirikiano kutoka kwa familia yani ya karibu. Na mpaka muda huo asubuhi wakawa wanasema hawajajua kwamba watoto watakuwa kwenye hali gani kutoka
Mpaka hapo wako wapi? Palestina?
wa Muhimbili, yani mpaka washatolewa Palestina siku ile ile walipofika pale Palestina wakasema lazima waende Muhimbili kutokana na hali jinsi ilivyokuwa.
Ah, tayari washapewa transfer. Waliunganishwa siku ile ile. Kwa wakaenda Muhimbili kwa kabidhi.
Ehe.
Yule ni mtu mzima. Aitakiwa yeye amke asubuhi kutafuta sisi ambao tumehangaika na watoto wake, aje tumpe mrejesho au ile jioni. Yeye umekuja ni matusi, hajaja kufuatilia. Wewe uende kumtafuta. Asubuhi kanipigia mdogo wake simu ikamueleza, dada yako bana ni 1 2 3. Mimi mpaka muda huu saa 1:20 hajaja hata kuuliza chochote kinaendelea. Na nadhani hata huyu mzee kama alienda kumuuliza sijajua. Na huyu mzee Madede, si ndio tulikuwa naye tunahangaika naye. Mimi kila ikiwa kiingia kila nesi akiingia pale, dokta ananiita, kwani nani yako? Mimi huyu jirani yangu. Shida ni nini? Namwambia kwamba huyu mtoto kwanza ana mapungufu. Alafu anafungiwa kwa asubuhi, kufungia mtoto kwanza toka asubuhi mpaka jioni. Hata kula tudhani kama kula, na wale watoto wawezekana hata ile afya ni kutokula, ndio maana kidogo wameumia sana na ule moshi. Yamefungwa mageti hayo, yamepigwa hayo mageti unayoyaona hapo. Nadhani umeshuhudia ndani. Sasa wewe, mimi nijua ni mlango mmoja ule umefungwa, kumbe amefunga yote miwili. Anafunga. Kwa hiyo ni swala ambalo inatakiwa yule mama afuatiliwe kweli, sababu wale watoto ni watoto wetu. Ile ni jamii, ni jamii, kila mtu mtoto sio mtoto yule mzaa wewe tu, ni wa jamii yote. Hata mimi nikifanya kosa kwa mwanangu naweza ukaja ukanionya. Eliza yuko polisi.
Anasema kabisa ni atachoma nyumba moja baada ya nyingine.
Sasa ni swala la muangalie ili lisije likawa matatizo makubwa kwa watoto wetu.
Umeona eh? Na mpaka hivi tunavyozungumza naileta hii taarifa hapa Husna, wale watoto wote walifariki.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun ya rabbil alamin.
Kwa sababu walikuwa wameungua sana.
Tu.
Ehe, pamoja na kwamba ndo hivyo waliwahiwa na nini, lakini watu walipoteza maisha. Mmoja wa miaka 22, mwingine wa miaka 8 au 9. Huyo wa miaka 22 alikuwa na changamoto kidogo ya kiafya. Wanasema alikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Ehe, kwa hiyo hakuwa sawa.
Miaka
Miaka 22.
binti mkubwa.
Mkubwa. Mwingine ndio miaka 8, miaka 9, 10.
Kwa hiyo huyu naye alikuwa haendi shule.
Haendi, ndio huwa wanafungiwa wote humo ndani.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wanafungwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka jirani apite awaite kama chakula awape, maji ya kunywa awape. Bibi yuko bize, mama haeleweki. Na hivi ninavyozungumza mama ameshakamatwa, mama mzazi wa watoto. Anashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi nilifika pale tena kwenye siku ya msiba, kwa hiyo nimeongea na bibi ambaye kesho mtamsikia akiwa msibani sasa. Na hapo nilikuwa nimeenda, alikuwa mtoto huyu mmoja.
Baadaye tena mtoto mwingine naye akafariki.
Mtoto wa pili. Kwa hiyo huyu mkubwa ndo ana miaka 22 alikuwa. Anemfuatia
Nani?
Ndio miaka 8 au 9. Na kingine ako kadogo kalikonusurika ni kuchukuliwa na ustawi wa jamii baada ya wananchi kupiga kelele, jamani mtoto anafungiwa, wa miezi 8.
ambao huyo sasa wa miezi.
Yaani ndo amesalimika. Lakini vinginevyo hapa tungekuwa tunaongea kuhusu watoto watatu.
Watu watatu.
Watu kwenye jamii zetu hizi sijui watu wanaona vipi kukaa wanafungia watoto.
No.
Unazaa vipi hujajipangia?
Huyu mama anafanya shughuli gani?
Afanye shughuli gani? Huyo bibi wanasema anaendaga sokoni.
Yaani nataka kujua hivyo ambavyo huwa anatoka, huwa anaenda wapi?
Ubizi, akienda akirudi kalewa.
Si baa manake huyo anakwenda.
Ah, okay.
Manake anakwenda kwenye baa. Sasa sijui kama anafanya shughuli ya baa au shughuli ya.
Akienda akirudi kalewa. Bibi naye ndo anatoka, wanapokuwa kuanzia asubuhi naye mpaka amalize shughuli zake.
Ndo anarudi nyumbani.
Wanachoona usalama ni kuwafungia watoto mle ndani.
Sababu hawana pa kuwakabidhi.
Lakini sio usalama, sijui waona kuwakabidhi, sijui vipi. Japo bibi katoa sababu zake, lakini kiukweli hapana. Sijui, labda nyinyi mtamuelewa kesho.
Kasema nini?
Tumsikilize kesho.
Ah, ndo vile.
Kesho kuna vitu vingi
Oh.
bibi yeye ndo hajashikiliwa, ndo alikuwa yuko msibani, lakini mama mzazi wanaye.
No responsible.
Na hapo anaishi tu huyo mama na watoto.
Na mwanae na watoto.
Hakuna baba, hakuna mwanaume hapo ndani.
Hakuna mwanaume. Labda pengine kungekuwepo isingekuwa hivi.
Subiri kesho ndo tutatoa mazungumzo.
Sawa. Wamefariki lini?
Juzi.
Kwa hiyo wameshazikwa.
Kama ushazikwa. Yaani mtihani, watu waache kufungia watoto. Na hili sio tukio la kwanza Husna, kama walivyosema. Kuna tukio liliwahi kutokea Buguruni.
Lakini wengi wanawafungia wanakuwa wadogo wadogo. Hawa ndio nimeshangaa kwa nini wakubwa.
Wadogo
Kwa sababu kuna tukio sio moja hapa ushaleta watu wanakuwa wanawafungia watoto ndani. Mtoto wa miaka 2, miaka 3, ehe.
Wanatoka. Mama usiku anatoka, anaenda kudanga, anafungia mwanae ndani, kimya, moto unawaka huku mtoto anaungulia ndani.
Na hapa Gea sio kufungia watoto.
Yaani hayo yashatokea sana.
Tatizo sio kufungia watoto.
Yaani mtu sijui anahisi kwamba lolote likitokea nitawahi, sijui.
Yaani ukitaka,
Sijui.
mimi naona hapa tatizo sio kufungia watoto Husna na Gea. Tatizo mwanamke ukiwa tayari kuingia leba kulea, basi kubali kulea.
Ujiandae kwa kila kitu.
Jiandae kwa kitu, vitu vingine viache vya baadaye.
Kwamba nabeba ujauzito sasa nalea mtoto wangu.
Kule awali ina mwezi mmoja, mwezi miwili, yani jiandae kwa mimi naenda kulea. Nitachukua miaka 6, miaka 3 kwanza niwaangalie hali yao. Alafu baadaye utaenda shule. Lakini ukiona unabeba mimba, alafu bado una mambo hujamaliza, ndio tunakutana na hichi. Huku mbele sana huku. Kufungia mtoto, kufanya nini, kuwanyima chakula, kwa piga ni mbele sana. Inatakiwa tujenge huku chini. Wewe mwanaume ni mtia mjamzito.
Lakini pia wote wawili na mwanaume vile vile.
Wote, na ndio maana nikasema na mwanaume
Shirikiane kwa pamoja. Maana wana kawaida mtu akishapata ujauzito jukumu tena linakuwa la mama.
anakimbia.
Ndio yeye anahangaika na kila kitu. Wanaosababisha wako wapi?
Baba wa watoto wako wapi?
Baba wa watoto wako wapi? Sasa katika matukio kama ya msiba, hapo baba mtoto atapatikana, ndugu ataonekana, familia wote watapatikana, familia, ukoo, kumbe upo.
Baba mdogo atakuja, shangazi atakuja. Onyesha wenyewe pia wana ile sijui nisemeje, wasiwasi wa kukimbilia hospitali pia ilikuwa hakuna. Lakini kwa bahati mbaya wale watoto walifariki. Wote wawili walifariki. Sasa nikarudi tena pale, ilikuwa ni siku ya msiba. Na nilipofika pale kwa bahati nzuri nikakutana na bibi.
Ambaye pia naye alikuwa anatokaga.
Ndio wote wanaotoka wanaacha watoto, nikakutana na bibi. Lakini ukumbuke mama wa hao watoto alikamatwa.
Yuko ndani.
Yuko anashikiliwa na jeshi la polisi. Kutokana na alikamatwa tangu watoto wameungua, kabla watoto hawajafariki. Wakiwa vile wagonjwa tu walivyokuwa kwa Muhimbili pale, mama alikamatwa. Kwa hiyo bibi nilipofika pale ndo bibi yuko pale msibani sasa ameshakaa, na hapo nazungumza naye mtoto mmoja ndo alikuwa amefariki, mwingine ilikuwa bado.
Mpaka mnazungumza muda huo.
Kwa hiyo nikataka kumwambia bibi ilikuwaje, wewe unajua nini kuhusiana na kilichotokea?
Mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa soko, mimi nilitoka hapa. Tulikuwa wawili, binti wangu na mimi. Binti wangu akaenda kwenye kilio cha Shing'ombe kilikuwa hapo pembeni, akaniacha mimi. Mimi nikafunga mlango nikaenda sokoni. Niko sokoni, nafika nakanyaga tu jirani yangu hapo, mama, mama, rudi haraka sana, watoto wameungua. Oh. Nikasema wapi? Hata sikununua kitu, nikarudi nilivyokuja nikakuta wawili Wa kike wa kwangu mimi, wa kwangu niliyozaa mimi, halafu na huyu binti wangu niliyomwambia aende kwenye kilio cha Shing'ombe. Sasa ilikuwa pale ilikuwa saa 3 huyu binti alivyoondoka kutoka asubuhi. Mimi nikatoka hapa, kakaangu yuko hapa, akanituma nenda kwa kakaangu mkubwa umwambie yale maneno. Sasa kaka yetu tena mkubwa, nenda umwambie maneno yale aliyonifanyia sio mazuri.
Nikamuuliza humo ndani labda kulikuwa kuna kitu chochote ambacho watoto wangeweza kuwasha moto, labda kibiriti ama jiko.
Ndio swali ambalo tulikuwa tunajiuliza jana.
Ehe.
Chanzo.
Mimi watoto sielewi watoto wangu, kama yule mdogo alikuwa, yule mkubwa anaanguka, akili yake sio nzuri, wa miaka 22 akili yake sio nzuri, anaanguka kifafa. Kupiga kibiriti hivi hawezi, mikono ilishakuwa hivi. Sasa kale kadogo ndiko kanampa maji, ndiko unataka nini? Niliwacha humu humu mnapoona humu. Nilifunga kufuli mimi sikatai, nasema Mwenyezi Mungu, watoto hao ni wa kwangu, amekufa. Mimi ninapofunga kufuli, hata tukienda polisi urafiki, kuna mtoto wangu yuko hapa, nikiondoka namwacha na bana mlawiti anamlala. Hata nilishaenda polisi akakamatwa akawekwa ndani.
Yaani mtoto wake wa kiume alikuwa anambaka dada yake, Mdogo wake.
Mdogo wake. Acheni watoto, nina tabu, waliniambia hivi polisi, urafiki, nenda muulize.
Ndio maana ukawa bora
Mimi alishakamatwa akapelekwa kesi mpaka kikafika mahakamani afungwe miaka 30.
Kashakamatwa.
Nimesikia sababu ya kusema kwa nini anafungia mtoto. Anadai kwamba alikuwa na mtoto wake mwingine alikuwa anambaka huyo, ehe, kwa mujibu wake. Lakini kuna jambo ambalo majirani walikuwa wanasema kwamba yule mtoto wake alikuwa anasema, alikuwa anaongea kwa ukali kwamba angekuja angechoma moto. Kwa hiyo jambo hilo nalizungumziaje?
Mimi na yule binti wangu angekuwepo ningesema, lakini yeye aliondoka. Unanielewa watoto wangu? Hata hivyo majirani walisema kwamba ni yule pale alipo, ilikuwa kama saa 9, saa 9:30, saa 10. Walivyosema kwamba ni yule yule, watu wakakataa, wakasemaje? Jamani, huyu binti kuanzia saa 3 yuko hapa mpaka ajali imetokea saa 10. Unajua wamesema mpaka wakaandamana.
Njaa,
Mimi jamani, mimi Mungu huyu namuona Mungu wangu. Nimechukua hiyo gesi nilikuwa naye inakaa pale, nikaipeleka kwenye duka hilo mkiuliza. Kumbe walikuwa hawajaja kufungua, walikuwa kule kwao kule nyumbani. Nikaenda naye mpaka nyumbani kwake, akaniambiaje, iweke hapo, ukitoka kule, kutoka huko sokoni utaipitia, unaenda, nitakuwa nimeshafungua duka, unaenda naye nyumbani.
Umesikia hata jiko la gesi pia ndani halikuwepo, eh? Anasema kwamba alilitoa. Lakini pale tukamwambia vipi mtoto mwingine anaendeleaje, kwa sababu huyo mmoja ndo alikuwa ameshafariki kipindi hicho, mwingine tulikuwa hatuja.
Wakati mnazungumza.
Jua anaendeleaje?
Ehe.
Nimetuma watu mimi huyu nimeenda nimefiwa, si yule mkubwa amekufa. Sasa kamebaki, nimewapa watu hela, nenda mkaone. Hawajarudi wanipe jibu kwamba amekufa au yupo, hawajarudi. Kumbe unavyokaa unahangaika, majirani hawakupendi, hata hawa hawakupendi. Sasa hawakupendi. Huyu nyumba hii leo watu wamekuja kunipa pole, wanakuja hapa, wamekaa hapa, wamekaa hapa. Kama ni kibiriti walikuwa nacho, lakini yule wa miaka 22 hawezi kuwasha. Kale kadogo, kale kadogo ndiko kama kwa sababu mlango umefungwa.
Baba kale kadogo.
Huo moto utatokea tokeaje? Hata nyie mjiulize. Na mimi bila askari kusema nifunge mlango, singefunga. Mimi jamani, mimi ndio nimepata shida. Mimi ndio nimefiwa. Huyu anayemlaiti ni mtoto wangu na yule anayepewa ni mtoto wangu. Mtoto wangu. Mimi siwezi kutetea huyu wala huyu na huyu aliyesema kwamba sijui akasema gesi nimebeba mimi naenda kujaza. Twende tukamuulize naenda kuweka. Akasema toka sokoni sasa upite uende nayo, si ndio hivyo? Mimi sina kuchukua hiyo. Mimi watoto hawa kama labda mtu amewatupia kibiriti dirishani kwa sababu hatuelewani. Hey, na hiyo ipo, hamna mtu mzima kwa sababu nikitoka huyu ana lile pale, si lile limebomoa lile ndio walibomoa kawa.
Karushia. Dirisha lilikuwa liko wazi.
Umeona Husna eh?
Sawa, namsikia. Kwa hiyo kwa maelezo yake yeye amini kwamba ni ajali ya moto imetokea.
Anaona kama vile majirani wamefanya nini, wamewasha.
Watu wame
Na majirani walikuwa hawaelewani naye kutokana na hiyo tabia ya kufungia watoto ndani. Umeona eh?
ndio.
Majirani kwa walikuwa wanasema, na ndio mpaka mtoto mwingine mdogo akasalimika kuchukuliwa na ustawi wa jamii, huyo wa miezi na, umeelewa? Kwa sababu kama hivyo anafungia watoto, hawapi chakula na waacha na njaa na nini. Kwa hiyo majirani kweli walikuwa wanagombana naye sana kutokana na hicho ambacho alikuwa anafanya nini, anakitaka. Sasa yeye anachoamini kwamba eti wamemwonea wivu.
Wanasema hili ni mama liende jela na yule mtoto wake aende jela. Limejenga lijumba lote hilo. Mtu ana miaka 70 anajenga linyumba likubwa hivyo la nini? Na sisi tunajibana bana huku, tunajibana bana huku. Halikai ndani kila siku, liko sokoni, liko wapi?
Sasa tunatafuta.
Liko wapi? Sasa nifanyeje jamani? Kwani nitakuja mwanangu nikuombe 500 utanipa? Leo nije nikuombe 500 utanipa? Jamani mimi huyu na huyu wanasema tufanye mbinu gani huyu Eliza aondoke pale, si ndio hivyo mwanangu? Sasa hao majirani nitahamia chumba, nitatoka hiki chumba cha jirani niende chumba kile cha mbele pale, kwa sababu mambo yatakuwa mengi. Kumbe tunayoongea yote anasikia.
Katokea huko bibi. Bibi hapo ndo alipotokea kwamba majirani
Ndio wamesababisha.
Ndo amechoma.
Wamechoma nyumba, karusha kibiriti mtu.
Eti
Haamini kwenye ajali ya moto. Sasa je, wakati mpaka huu unaongea naye muda huu alikuwa hajaenda hospitali, si ndio?
hajaenda na anasema katuma mtu, kampa hela mtu aende akaangalie mtoto mwingine, kwa sababu yeye binti yake tayari alikuwa ameshakamatwa, mama wa watoto. Kwa hiyo yani hakuwa yeye amefanya nini, amekwenda. Na muda sio mrefu kesho yake kaja taarifa kwamba na mtoto mwingine alikuwa hospitali ameshafanya nini, ameshafariki.
No.
Amefariki.
I see.
Umeona mtihani ulivyokuwa.
Akili ndio inakuja sasa hivi.
Sasa hata sijui akili imekuja, yani hata sielewi, kwa sababu mimi kiukweli hata
Hujamuelewa.
sijamuelewa, yani sijui kama nyinyi
Kwenye
Mimi
mnaelewa.
kutafuta riziki lazima tuangalie na mambo mengine pia, kwa sababu isijekawa riziki unayoitafuta ikaja ikakuletea hasara zaidi, kwa sababu hii ni hasara zaidi. Umeona, kwa sababu unatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta, ndio maana unawafungia ndani.
na ni kovu
Leo watoto wote wamepoteza maisha. Ile riziki
ambao ndio ulikuwa
Kwa sababu
unayoitafuta
unawatafutia wao.
ya moto.
una furaha nayo gani tena? Ulimtafuta wakili?
Wakili, yes, anaitwa Eric Kimashi, tumezungumza naye. Yani ikitokea mama kama hivi anafungia watoto ndani, sheria ikoje na mbana vipi, na kama kabisa kifo na chenye kikatokea anahusika vipi?
Kwa sababu anashikiliwa mpaka sasa hivi.
Anashikiliwa ndio.
Mambo yakoje kisheria?
Kutokana na hicho kilichowakumba watoto wao kwa sababu ya mzazi wao kutokuwepo katika mazingira nyumbani na kwenda kwenye starehe zake binafsi, moja kwa moja huo tunauita ni uzembe. Na kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, ile sheria namba 21 kifungu namba 9 kimeweka wajibu na majukumu ya wazazi juu ya watoto, mojawapo ikiwa ni kuwalinda watoto dhidi ya mambo mbalimbali ikiwemo ukatili, ikiwemo masuala yote ya hatari za kimwili na kimaadili. Lakini pia inamtaka mzazi kutoa mwelekeo mzuri kwa mtoto, msaada na kumjali na kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama ili aendelee kuishi na kukua kama anavyostahili. Na katika mazingira ambayo mzazi anataka kutoka kwenda kwenye mambo yake mengine, ya sheria inamtaka kwamba ni lazima awepo mtu atakaye Kuwaangalia watoto wakati atapokuwa hayupo. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu namba 9 cha sheria hii ya mtoto, kifungu kidogo cha kwanza, ile item C. Sasa kwa haya yaliyojitokeza kwenye hili jambo na kuwapelekea watoto kupoteza maisha, huu ni uzembe, lakini sheria zetu zimeacha wazi uhuru kwa mahakama kutoa adhabu watakayoiona inafaa ili kuweza kuadhibu vitendo vya namna hii vinavyofanywa na wazazi.
Sawa, kwa hiyo mahakama itajua.
Kwanza kama mlikuwa mjui, itakuwa leo watu ndo wamejua. Kulea watoto ni wajibu na ipo kwenye sheria.
Ndio.
Ukiona umeshindwa, tafuta msaidizi.
Inapotoka lazima uhakikishe unaweka mtu wa kulinda watoto. Yaani lazima kulinda ni jukumu lako. Kwa hiyo uzembe umetokea.
Namba 1.
Kwa sasa hapa hajatupa ile hukumu ya moja kwa moja.
Amesema mahakama itaamua.
Hukumu hakimu ndio maamuzi yake sasa.
Yaani atakapofika mahakamani akifikishwa hakimu sasa ataona ampe adhabu gani, yani ataamua.
Ampe adhabu gani?
Yes.
Kifungo au nini.
Ili iwe fundisho kwa wengine pia.
Lakini ni kosa kisheria, maana yake ni uzembe
Sasa nilijua labda adhabu yake pia inakuwa imeainishwa moja kwa moja kama vile tunavyosikia labda jela miaka kadhaa au faini
au faini.
Hapa
kiasi nyingine.
Lazima
amesema
Kwa hiyo hii
itakuwepo.
hakimu ataamua.
Kwa ndio maana hakimu sasa ndio ataamua. Kuna kwa sababu unaweza kaomu hakimu,
sasa ndo natamani kujua huwa inaamuliwa vipi kwa kesi ya namna hii, au maamuzi yanakuwa ni ya hakimu moja kwa moja, hayapo katika
Sijui.
sheria inakuwepo, lakini hakimu ana maamuzi. Unaweza kawa sheria inasema Husna ni kufunge miaka 10, lakini hakimu tu akakwambia akamwambia anakuachia huru. Kwa ana vigezo vyake namna alivyosikiliza kesi mwanzo mpaka mwisho,
Atakaposikiza vimkolea.
Atakavyomsikia mama anavyojieleza, atakavyopima uwezo wa mama, kuna shida gani hapo?
akamtetea.
Nyie shida muioni?
Shida ipo, lakini nimekuja kugundua kitu kimoja.
Shida ipo kubwa.
Kuna muda mwingine tunafanya mazoea. Unajua tunaishi kwa mazoea. Kwa tukiamini kuwa hichi mimi labda nitasamehewa. Na kilichomkuta huyu pia tatizo lao ni mazoea, kwa sababu inaonekana walizoea kuwafungia ndani watoto na kufanya shughuli zao na mambo yanaenda.
Ndio kawaida.
Ndio maana nakwambia anaishi kwenye mazoea, kumbe ni makosa.
Ndio maana
Lakini pia majirani na walaumu, wakati ule wanahangaika kuwapa chakula kwenye madirisha, walipaswa watoe ripoti sehemu husika.
jamani washatoa ripoti walikuwa
Haya, serikali ilifanya nini?
Kaeleza hapo hujasikia.
yani ikiwa ngoja nikwambie, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna mtoto mwingine mdogo zaidi.
Kwa nini alikuwa anaendelea kuendelea kuwafungia?
Nafikiri maafisa ustawi walipokuja ndo wakamchukua huyo mdogo zaidi
Ndio maana akachukuliwa na ustawi.
Alafu wao wengine walikuwa wanaendelea kufungiwa.
wakabakia. Sasa sijui alielewana nao vipi kipindi cha mara kwanza na hao wazazi mpaka wakaendelea kuwaacha.
Kuna walakini pia kwa watu wa mtaani
Lakini majirani hata majirani wamepambana nani moja.
hawakuplay part yao vizuri.
We unaniuzi.
Unajua ukiamua kuplay part, play part 100%. Sio kuzi, ni wazo langu, mtazamo wangu. Kwa sababu haya, mtoto mdogo kaondoka, hao wengine baadaye mkaona bado we mama unachukua chakula unawapa dirishani. Ulichukua measurement gani? Sheria ya uzembe pia wao ingewakuta majirani, kwa sababu sheria inasema hivi, mimi naweza nikapita nikakuta wewe una tapatapa kwenye maji na ninao uwezo wa kuokoa pale na nikakuacha ukafa, sheria inanihukumu mimi kwa sababu ni sheria ya uzembe. Kwa hiyo wale pia ilibidi nayo iwakute.
Mmoja kwa ndo kwanza naisikia kwa.
Nakwambia negligence causa sua, the king can do no wrong. Nimesoma sheria miaka 3 Mzumbe University.
Kwa ulikuwa unasoma sheria, ulikuwa unasoma kitu gani? Mbona tuchanganya?
Administrative ni kwa soma lazima uopt sheria. Hiyo nimekwambia sijaongea uongo.
Ongea kaka kimya Husna Abdul.
Na kawaida watu wakitumia lugha za sijui nini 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 ili wewe ushtuke, kwa sababu pengine
Utafanyaje sasa?
Ushtuke.
kataja jina la kitabu.
Hapana.
Eh.